Kama hujawapongeza Yanga kwa sauti, basi inawezekana ukawapongeza kimya kimya kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, kwenye mashindano makubwa ambayo ni ya shirikisho. Na Yanga wamefika hatua ya fainali, ambapo sasa tunaweza kusema ni miongoni mwa timu ambazo zimefika kutengeneza jina kubwa sana mara baada ya kufika katika hatua hiyo, kwa sababu mataifa yote Afrika yakawa yanaangalia kile ambacho kilikuwa kinatokea pale katika viwanja vya Januari ya 5 pale kwa maana Algeria. Lakini kikubwa zaidi ambacho naweza kuzungumza ni pongezi kwa wanajangwani ambao wamefika hatua hiyo. Mara kwanza hakuna mtu ambaye aitarajia kwamba Yanga atafika huko, hata wenyewe pia walijipanga kwamba anaweza kaishia hatua ya makundi, lakini kikubwa ni kwamba waliendelea kufanya vizuri mpaka kufika hatua ya fainali. Katika hatua ya fainali pengine watu wakajua pengine kwa sababu wanaenda kucheza na Waarabu hali itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu Waarabu wana kikosi kipana, wana kikosi kizuri, wana tabia zao za ushindi na vitu vingine kama hivyo. Lakini Yanga ambayo imegharimiwa na kuto kubeba ubingwa kwa sababu ya matokeo ya nyumbani ya kufungwa goli 2-1 ndicho ambacho kimewagharimu, lakini wameenda ugenini, wameenda kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini kwa sababu ya matokeo ambayo walifungwa nyumbani kwa goli la ugenini ndilo ambalo limepelekea wao kukosa ubingwa ambao kama nyumbani kama wangetoka suluhu ya kufungana 1-1, basi inawezekana leo tungekuwa tunazungumza kwamba Yanga wamekuwa mabingwa wa mashindano ya CAF Confederation Cup. Lakini kufika hapo huwezi kuwabeza na huwezi kuchukulia poa na huwezi ukasema wamepita tu maadamu wamepita. Hapana, kuna vitu ambavyo Yanga kama Yanga wanatakiwa kujipiga kifua na kusema tumefika kibingwa, tumefika kwa ushindi mkubwa sana. Na katika ushindi huo lazima ugawanye katika makundi manne. Kundi la kwanza ni la uongozi wa Yanga ambao waliweza kufanya usajili mzuri, usajili ambao umewapelekea kina MAYELE, Djigui Diarra na kocha mkuu Nasreddine Nabi kuwepo ndani ya Jangwani ni kiwango kikubwa. Siwezi kuchukulia poa wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga, wawe wa ndani au wa nje, lakini lazima tuheshimu muunganiko wa makundi matatu. Ukiachana na la uongozi, sasa tuingie kwenye makundi matatu ndani ya pichi. Hapa tunazungumzia kwa nafasi ya ulinda mlango, tunamzungumzia Djigui Diarra ambaye amefanya kazi kubwa sana. Lakini kwa upande wa ushambuliaji unaweza kumgusa sana Fiston Kalala MAYELE ambaye ameonyesha mchango mkubwa sana wa Yanga kufikia hapo. Uangalia kwa mzani ambao unafanana, Djigui Diarra kama golikipa kafanya mambo makubwa sana kwa sababu save zake ndizo ambazo ziliwezesha Yanga kuweza kufika ambapo imeshafika. Utakuwa unakumbuka mechi ya Marumo, jinsi ambavyo alijitahidi kusevu katika mechi za Rivers, maeneo mengine mengi ambayo ajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba Yanga wanafanya vizuri. Lakini sehemu nyingine ambayo huwezi kuiacha kuizungumzia ni upande wa kocha. Kocha Nasreddine Nabi amekuwa na mchango mkubwa sana hasa kwa kuwajenga wachezaji na kikosi kizima cha Yanga. Sasa hapo pengine inawezekana ukasema benchi la ufundi kwa ujumla limekuwa na picha ya tofauti sana ndani ya kikosi cha Yanga katika mabadiliko, katika kuandaa wachezaji kufika hapo walipofika, ni kitu kikubwa ambacho amekifanya. Kwa ujumla unaweza ukasema ili Yanga iendelee kuwa na makali hayo hayo kuelekea kwenye mashindano makubwa msimu ujao, kama Yanga watapitishwa nao kucheza kwa maana ya Super League, Super League Cup ambayo itafanyika siku za hivi karibuni, kama nao wataongezwa, basi pia inawezekana hatua nzuri sana kwa wachezaji na mfumo ambao nimeweza kuzungumzia, kwa maana ya kuanzia golikipa, kuanzia mshambuliaji, lakini kwenye benchi la ufundi likiongozwa na Nasreddine Nabi ambaye ni kocha mkuu. Na kama Yanga itabaki kama ilivyo, kwa maana ya kwamba kati ya viungo hivi vitatu vitabakia kama vilivyo, namzungumzia kocha Nasreddine Nabi akibakia kuiongoza Yanga, lakini pia golikipa Djigui Diarra akibakia ndani ya milingoti mitatu ya Yanga, bila kusahau mchezaji ambaye ameitolea umaarufu mkubwa sana Afrika kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup ambaye ni Fiston Kalala MAYELE, basi Yanga inawezekana msimu ujao wakawa tishio kubwa, kwa sababu kama atafanya kuongeza ingizo la baadhi ya wachezaji ambao watakuwa na ujazo wa kutosha, wenye experience, wenye nguvu, naamini kabisa ni kwamba Yanga itakuwa ni timu ambayo itakuwa tishio barani Afrika, kwa sababu tayari timu kubwa zishaanza kutishika juu ya ukubwa wa Yanga na jinsi ambavyo wameweza kufanya katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo cha kufanya kwa upande wa Yanga ni kujaribu kulinda kwa nguvu zote uwepo wa sehemu hizo tatu, kwa maana ya kumbakiza kocha Nasreddine Nabi ambaye naamini kutokana na kile kitu ambacho kimefanyika, kuna baadhi ya timu ambazo zina ukwasi mkubwa, zina utajiri mkubwa, lazima zitamhitaji mchezaji kocha huyu kwa sababu ya kwenda kuwasaidia wachezaji wao, kwa sababu watakundua tu kwamba mchango wa kocha kwa jinsi kikosi alivyokinoa na jinsi alivyokiandaa, amekuwa na uwezo mkubwa sana Nasreddine Nabi. Kwa hiyo bila shaka utaanza kujua kwamba lazima kuna timu kubwa ambazo zitakuja kumwaga mzigo kwa maana ya usajili mkubwa, ili waweze kupata saini ya kocha huyo, kuchukua kandarasi na vitu vingine kama hivyo. Naamini kabisa zipo timu ambazo zitaibuka. Sasa Yanga hatua ya kwanza ya kumbakiza awe ni kocha Nasreddine Nabi ambaye kajaribu kukiunganisha kikosi cha Yanga mpaka hapo kilipofika. Lakini hatua nyingine ya muhimu sana ni kumbakiza mshambuliaji Fiston Kalala MAYELE ambaye bila shaka kwa kila kitu ambacho amekifanya na kukionyesha, maana ni kwamba timu kubwa zile ambazo pia zina ukwasi mkubwa zitamhitaji tu na zitamwania kwa nguvu zote. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kusema kwa hali ambayo Yanga wako nayo sasa hivi, kwa momentum nzuri ambayo wako nayo sasa hivi, maana yake ni kwamba lazima Yanga waangalie kuwabakiza wachezaji muhimu, kocha pamoja na benchi la ufundi ambao limesaidia kwa namna moja ama nyingine kufikia hapo. Kama ambavyo nimezungumzia kwa upande wa Fiston Kalala MAYELE kwamba ukubwa wake akiwa na magoli 7 kwenye CAF Confederation Cup, lakini akiwa zaidi ya magoli 7 kwa jumla magoli yote ya kimataifa. Kumbuka Yanga walitoka kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa na wakashuka kwenye CAF Champions League, ambako huko kwa maana ya Fiston Kalala MAYELE alikuwa ametumbukiza magoli mengi tu huko, lakini kama haitoshi ana magoli ambayo yamempelekea kuwa mfungaji bora wa kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwa maana kwa jinsi ambavyo ameonyesha uwezo, kuna baadhi ya timu ambazo zitawekeza pesa kubwa sana ya kwenda kumng'oa. Sasa ni kazi ya Yanga ya kuweza kumbakiza, ingawaje kuna ugumu mkubwa. Pesa ya usajili kwa wachezaji haiwezi kumzuia mchezaji kuondoka, kwa sababu kinachomfanya au katafute malisho mengine ni pesa. Kwa hiyo Yanga pengine wao waweke madau makubwa zaidi juu ya yale ambao wengine wataweka, ndo kitu ambacho unaweza kusema kitazuia. Lakini inaweza kusema kwamba pia Yanga wana jukumu la kumbakiza mlinda mlango kwa maana Djigui Diarra ambaye msimu mzima huu amekuwa akihakikisha Yanga wanapata kama sio clean sheet basi wanapata ushindi katika mashindano hayo. Tumeweza kuona katika mashindano tofauti tofauti ambayo Djigui Diarra kaweza kufanya na kaweza kujitahidi kwa kiwango kikubwa, lakini kubwa zaidi pia katika fainali ambapo kaweza kuchomoa mkwaju wa penalty ambao pengine Yanga tungesema shughuli zao imeisha mapema kabisa, lakini akasaidia, ambapo wakaisaidia Yanga kuendelea kubaki kwenye mchezo mara baada ya kutokufungwa katika penalty ambayo ilipigwa na Djigui Diarra akaenda kupangua penalty ambayo USM Alger wenyewe kama angeipata hiyo penalty pengine ingewapa nguvu zaidi ya kuweza kushambulia, kwa sababu angekuwa hawana tena cha kupoteza. Kwa hiyo Yanga ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni muhimu sana, hasa kulinda saini yake aendelee kubakia ndani ya Jangwani, wakati akiendelea kuongeza wachezaji wengine ambao ni muhimu sana kwa ajili ya mashindano mengine ya kimataifa. Basi Djigui Diarra, Fiston Mayele pamoja na kocha mkuu Cedric, kocha mkuu kwa maana ya Nasreddine Nabi pamoja na benchi la ufundi ambalo liko pia na Cedric Kaze na wengine Kuhakikisha kwamba wanaendelea kubakia ndani ya kikosi cha Wanajangwani. Tumeona yale ambayo wameweza kuyafanya yameleta matokeo mazuri sana, hata hasa katika mchezo ambao wengi walitegemea kwamba Yanga anaenda kufungwa katika mchezo wa ugenini. Kama Yanga wangekuwa wanataka pointi, basi maana yake ni kwamba pointi yakuwa wameshapata, lakini kwa sababu ulikuwa unahitajika ushindi ili kumpata bingwa, ugumu ulikuwa ni hapo, ilihitajika goli moja tu Yanga ili waweze kupita hapo na kuwa mabingwa. Lakini mwisho wa siku ni hayo ambayo yametokea, ni kwamba USM Alger ndo ambao wamekuwa mabingwa wa CAF Confederation Cup. Lakini kiukweli kabisa jinsi ambavyo Yanga wamecheza, wameonyesha ukomavu mkubwa sana, ambapo naamini katika michezo ijayo Yanga lazima watakuwa na uwezo wa kujiamini na kufanya vizuri, kwa sababu huu mchezo ni sehemu ya hatua ya kuwafikisha kule ambako wanataka kufika. Lakini kikubwa zaidi, wachezaji wa Yanga wote wajitahidi kwa kiwango kikubwa, lakini bila kuwakosea heshima wote ambao wamesaidia Yanga kufika pale. Kama ambavyo nimetoka kusema kwamba Yanga imesaidiwa sana na misingi ambayo ipo mitatu, ukiachana na uongozi ambao ni msingi wa nne, lakini hiyo mitatu ninayosema ni kuhusiana na golikipa ambao Djigui Diarra ambaye alikuwa kwenye milingoti mitatu, alifanya kazi kubwa sana ambayo ni kusaidia timu pinzani kuto kuiadhibu Yanga kiurahisi. Lakini pia kuna mchezaji ambaye ni mshambuliaji Fiston Kalala MAYELE ambaye alikuwa anahakikisha Yanga kuibeba kwa namna yoyote ili Yanga iweze kuibuka na ushindi. Kapachika magoli ambayo yamepelekea moja kwa moja kuwa mchezaji bora, kuwa mfungaji bora wa CAF Confederation Cup akiwa na magoli 7, magoli ambayo mpinzani wake wa karibu Ranga Chivaviro kutoka Marumo yeye hakuweza kufikia, alikuwa ameishia magoli 6. Lakini mwisho ya siku tunaweza kusema kwamba pamoja katika yote huwezi kusahau mchango wa kocha mkuu kwa maana ya Nasreddine Nabi ambaye amekuwa na mchango mkubwa zaidi kutengeneza kikosi, kuwa na timu ambayo ina balance na kuwa ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo Yanga kama atambakiza Nabi, wakambakiza Mayele na Djigui Diarra, wakiongeza wachezaji wengine, Yanga itakuwa tishio kubwa sana. Lakini yote katika yote, tupongeze uongozi wa Yanga, tupongeze wachezaji wa Yanga, tupongeze mashabiki na wanachama wa Yanga ambao waliunga timu mkono wakati wote mpaka kufikia hatua ya kufikia fainali. Sio kazi nyepesi sana. Inakumbukwa Simba mwaka 1993 ndio wao waisha kufika huko, lakini huwezi kufananisha na kipindi hiki ambacho Yanga wameingia na kufanya upinzani mkubwa sana ambao umepelekea sasa Tanzania kuheshimika kwenye medali ya soka, lakini pia kupewa viwango vyenye hadhi kimataifa juu ya yale ambayo Yanga wameweza kuyafanya, Simba wameweza kuyafanya. Kwa hiyo kongole sana kwa uongozi wa Yanga, wachezaji na kile kitu ambacho kimefanyika mpaka wanafikia hatua ya fainali mpaka kuvaa medali. Hayo ndo ambayo nataka nikwambie, lakini kikubwa zaidi ni kwa upande wa uongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba saini tatu muhimu zibakie, Mayele abakie, Djigui Diarra pamoja na kocha Nabi abakie.